Leo hii majira ya saa 4 asubuhi katika kitongoji cha Mwankoko ndani ya manispaa ya Singida, eneo la hifadhi ya maji Suwasa, yamepatikana masalia yanayodhaniwa kuwa ni ya binadamu ambayo yanajumuisha fuvu, nguo pamoja na mifupa, ambapo tukio hilo limezua taharuki kwa wananchi, huku wakieleza kuwa tukio hilo ni la kwanza kushuhudiwa eneo hilo ambalo lipo kando kando mwa barabara ya Mwankoko kutoka Ziwa Kindai.
Mimi naitwa Ramadhani Shabani Nkingo, ni mwenyekiti kitongoji cha Darajani. Kwa kweli hili tukio la kusikitisha, mimi nimepigiwa simu na msamaria mwema alikuwa anarudi kutoka mjini. Nilipofika hapa nikakuta, nikashuhudia ile fuvu liko hapa. Nikachukua taratibu nikampigia mwenyekiti wa kijiji akaja.
Naitwa Biba Juma Lyakuka, mtendaji wa kata ya Mwankoko. Matukio ya mauaji kwenye kata hii yapo, lakini sio kwamba mpaka ya fuvu ya kuuana tu. Kwa miaka miwili iliyopita sana yanahusiana na mambo ya wivu wa kimapenzi, lakini la mpaka la fuvu hili ndio leo kwa mara ya kwanza.
Sijui mpaka sasa haijajulikana hili fuvu ni la nani na limeletwa na nani. Sasa ndio hicho hapo ambako takiwa uchunguzi ufanyike zaidi.
Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo ya kupatikana kwa fuvu hilo limefika hadi eneo la tukio na kujiridhisha kuwepo kwa masalia hayo, ambapo kamanda wa polisi mkoa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema uchunguzi utafanyika kubaini vinasaba vya masalia hayo, na ameweza kutoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa aliyepotelewa na ndugu yake.
Mnamo tarehe 2 mwezi wa 12, yani leo majira ya saa 5 kasoro, maeneo ya kitongoji cha Darajani, kata ya Mwankoko, tarafa ya Mwankoko, wilaya ya Singida, kulipatikana fuvu linalosadikika kwamba ni la binadamu pamoja na vipande vidogo vidogo vya mifupa inayodhaniwa kwamba inawezekana ikawa ni mbavu za binadamu. Mafuvu hayo pamoja na mbavu yalipatikana kando kando ya barabara ya lami karibu kabisa na chanzo cha maji cha Suwasa. Katika uchunguzi wa eneo la tukio, baada ya polisi kufika, wakati wanakagua eneo la tukio, waliweza kupata nguo ambazo ni chakavu, vipande viwili vya kanga pamoja na gauni moja kuukuu ambalo tunahisi huenda ikawa fuvu hilo pamoja na mbavu za ambazo zinadhaniwa kwamba ni binadamu vilikuwa vimezungushiwa. Pia kando kando ya nguo kulipatikana nywele ambazo pia tunahisi ni nywele za binadamu. Baada ya kufika eneo la tukio, tuliweza kukusanya vitu vyote hivyo ambavyo tunavipeleka kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini kwamba fuvu hilo ni la binadamu ama la, na kuweza kujua kwamba ni nani hasa ambaye amevitupa vitu hivyo katika eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni sehemu ambazo watu kupita ni mara chache. Kwa hiyo tunafuatilia tuweze kujua ni nani ambaye alitupa vitu hivyo na kwa nini. Hasa ambacho tunaweza kusema kwa sasa, tutoe wito kwa wakazi wote wa Singida ambao walipotelewa na ndugu zao waweze kufika ili tuweze kupata vipimo vyao, tuweze kufanya DNA kujua vinasaba kama wataendana na lile fuvu, tuweze kujua kama ni ndugu yao ama la.
Kutoka hapa Singida, jina langu naitwa Hamis Hussein.